TV hapa niko na kaimu afisa habari wa klabu ya Simba EZEKIEL KIMWAGA. Kwanza Ezekiel, nikupongeze, mashabiki wamejaa katika uwanja mapema kabisa, lakini pia Simba wameonyesha nidhamu ya hali ya juu.
Naam. Kwa kweli jambo la kushukuru kwamba jambo jana kwa kuna utata kidogo, lakini leo sherehe imekuwa nzuri, tumefanya kila tulichokipanga na kimekamilika vizuri. So kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi matokeo kama ulivyosikia, tumepoteza kwa bao 1-0. Sasa kwa kweli ndio maana tulialika timu kama Mazembe. Leo baada ya mechi mwalimu wetu atakuwa ameshajua wapi na wapi afanye nini. Kwa hiyo tumepata mazoezi mazuri sana na tunashukuru Mazembe kwa kuja, tunashukuru pia Watanzania kwa wingi wao na wageni wengine ambao wamekuja kujumuika na sisi kwenye siku ya Simba Day.
Kwa msimu huu kama afisa habari, morali ya wachezaji, ungependa kuambia nini wachezaji ili morali yao ipande juu, wasishushwe tu na kile ambacho kimetokea leo?
No, kwa wachezaji mechi ni ya kirafiki, hamna kombe, hakuna nafasi ya kujua kufuzu kwenda nafasi gani, ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo wachezaji wanajua, wameangalia mechi, walikuwa wanajua kwamba mechi ni Mazembe na wanajua Mazembe ni miongoni mwa timu bora za AFRIKA, na ndio sababu tulikuwa tunaambia watu kwa wale wanaosema sijui Mazembe ya zamani ya sasa hivi sio Mazembe, hapana, bado TP Mazembe ni timu kubwa na wachezaji wetu najua hakuna ambaye leo roho itakuwa imemuuma kwa sababu kapoteza. Yes, wanataka kushinda, lakini kufungwa na Mazembe sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo leo nadhani wamejifunza, wameangalia wapi wanaweza kuboresha na wapi ambako kunahitaji kuongeza nguvu kidogo, lakini wanafahamu kwamba mechi na Mazembe unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, wala hamna shida.
Watu wanazungumza kwamba matamasha yote ya msimu huu kama yamepigwa hivi na kitu kizito. Ungependa kuambia nini? Kwamba mwananchi walipigwa, lakini nyinyi pia.
Yes. Angalia tu timu ambazo sisi tumecheza na timu ambayo ipo katika 10 bora. Angalia mechi iliyopita walicheza watu kwenye level gani. Hizi ni mechi mbili tofauti. Mechi ya Simba na Mazembe haifanani na mechi yote ambayo imechezwa Tanzania katika mwaka huu miaka mitatu iliyopita, kwa sababu hii mechi ni ya kirafiki, lakini miamba ya AFRIKA. Simba ipo kwenye top 10, Mazembe, Simba ipo kwenye top 20, top 15 tuseme, Mazembe yuko kwenye top 10. Timu zote zingine za Tanzania ziko kuanzia namba 70 kwenda mbele. Kwa hiyo huwezi kusema matamasha yanafanana, sijui watu wamepigwa, hapana. Kama matokeo haya yako kwa Simba, timu nyingine yote ya Tanzania ingekuwa balaa kubwa uwanjani hapo.
Kwa upande wa pili kule neno lolote unaweza ukawaambia baada na wao kufunga katika siku ya leo?
So kweli sijafuatilia mechi yao.
Hujafuatilia.
Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa AFRIKA SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.